Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati huu NATO inadaiwa kwamba huenda ikamomonyoka siku hadi siku kutokana na uwepo wa Marekani katika taasisi hiyo. NATO inaweza kuanguka katika siku kadhaa zijazo, na hii ni kauli yaliyekuwa kamanda mkuu wa washirika hao Admiral James Stavridis aliyeonya hapo awali kwamba mwisho wa NATO unakaribia. Kabla ya kuingia madarakani, rais mteule wa wakati huo Donald Trump aliapa kufikiria kuiondoa Marekani kutoka katika NATO. Hata hivyo, Marekani haitauacha muungano huo ghafla. Lakini katika siku za hivi karibuni, Elon Musk, moja kati ya washauri wa rais wa Marekani Donald Trump, alisema kwamba kuna uwezekano mkubwa Marekani ikajiondoa katika NATO, lakini pia na hata katika Umoja wa Mataifa. Moja kati ya maeneo ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anayatazama ni namna ambavyo Marekani imekuwa tegemezi katika NATO. NATO inaitegemea Marekani kwa asilimia kubwa. Katika jambo lolote, Marekani imekuwa kipaumbele na imekuwa ikipoteza mabilioni ya dola kwa ajili ya usaidizi pale ambapo NATO ipo kazini. Mfano mzuri ni katika vita huko nchini Ukraine. Marekani imetumia fedha nyingi kuliko taifa lolote katika NATO, na hili ni jambo ambalo rais wa sasa wa Marekani anaona nchi hizo za NATO haziwezi kuwa msaada kwa chochote. Aliambia mataifa ya NATO kwamba yatenge 5% ya bajeti zao katika ulinzi, na nchi nyingi zimeshindwa kufanya hivyo. Hata hivyo ziliishia asilimia 2.5, na si nchi zote, lakini nyingi ziliishia katika asilimia 1.5 hadi asilimia 2. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kitendo cha wanachama wa NATO hasa wa nchi za magharibi kuitegemea Marekani ambayo inataka kujitoa, ni wazi NATO inaweza ikaanguka moja kwa moja. Bila Marekani, NATO haiwezi kusimama. Katika hali hiyo, NATO inakufa na nchi zake nyingi zitatafuta mipango mbadala. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo. Kwa nini NATO inaweza kufa bila Marekani? Inaonekana rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameamua safari ya bure ya NATO, kusema kwamba sasa safari yao imeisha. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Michael Shannon anaeleza zaidi kupitia Newsmax akisema kwamba NATO imekuwa imeunganishwa kwa muda wa miaka 40 iliyopita kwa kuruhusu Marekani kutunga sheria na kutoa wafanyakazi kwa ajili ya ulinzi wa Ulaya pamoja na fedha. Marekani ndio taifa pekee katika NATO ambalo limehakikishia usalama wa mataifa yote. Hata baadhi ya mataifa yalitamani kujiunga na NATO kwa sababu ya Marekani. Muungano huo unaweza kulipa sehemu yake ya haki katika askari, fedha na vifaa, au unaweza kutazama Marekani ikiwaacha kwenye hatima yao isiyokuwa na maana. Walipa kodi wa Marekani hawapati chochote kutokana na mpango huu, huku walipa kodi wa Umoja wa Ulaya wakipata kila kitu. Mchambuzi Shannon anasisitiza akisema kwamba haijulikani ikiwa Marekani itajiondoa rasmi kutoka NATO, lakini mtu anaweza kuwa na upungufu mkubwa wa matumizi ya NATO na kupungua kwa wafanyakazi wa Marekani katika EU kulingana na wachambuzi hao. Wakati hilo linatokea na wanachama wengine wa NATO wakishindwa kubeba mizigo yao wenyewe, wachambuzi wa mambo wanasema wanaweza kuona NATO ikianguka polepole kama puto linalovuja polepole. Mtoa maoni na moja kati ya wachambuzi walieleza namna ambavyo NATO inaenda kudondoka. Kudondoka kwa NATO ni kutokana kutokuwepo kwa Marekani. Wakati huu Ufaransa inajiona kama vile inaweza ikabeba mzigo wa NATO, lakini kimsingi uchumi wa Ufaransa hauwezi ukahimili. Wachambuzi wa masuala ya uchumi na siasa wanaeleza zaidi. Basi mtazamaji, na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.